Kwa majina naitwa Eliasa Kasimu Mtarawanje. Tuna jambo kubwa ambalo tunaelekea kulifanya tarehe 18 katika viwanja vya Chuo cha Ardhi. Tutakuwa tuna mbio za pole yenye malengo ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambazo amezifanya kwa miaka yake miwili. Kwa wasiofahamu, Mama Samia Suluhu Hassan aliapishwa tarehe 19. Sisi tutafanya tarehe 18 kuelekea kilele cha tarehe 19 ya kutimiza miaka yake miwili. Tutafanya mbio za pole ambazo zitajumuisha jogging mbalimbali za mkoa mzima wa Dar es Salaam, nikimaanisha Temeke, Ilala, Ubungo, Kigamboni, Kinondoni na sehemu zingine za mkoa wa Dar es Salaam ambazo tutakuwa kwa pamoja, tutakuwa tunakimbia mbio za pole kuanzia Chuo cha Ardhi, tutazunguka Mwenge, ITV, hatimaye tutarudi kabisa katika Chuo cha Ardhi kwa ajili ya maadhimisho ya pamoja. Na lengo letu kubwa kabisa sisi kama vijana wa mama kumpongeza Mheshimiwa Rais na serikali yake. Tunafahamu kazi alizozifanya ni kubwa na huyu mtu anahitaji kutiwa moyo, na tunafahamu kwamba kabisa watu lazima tutambue mchango wa Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambazo amezifanya. Tumeona mambo mengi yamefanyika katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa nchi kwa ujumla vitu vikubwa vimefanyika kwa muda mfupi. Mheshimiwa Rais ameboresha mahusiano ya kimataifa ambayo tumeona amesafiri katika nchi mbalimbali, ameweza kuleta mahusiano mazuri baina ya Tanzania pamoja na nchi hizo, na tumeona ameleta matunda. Lakini pia miradi mingi ambayo imeweza kutekelezwa katika nchi nzima. Kwa mfano mradi wa kufua umeme ambao unafanyika kule Rufiji, ambao mradi huu ukikamilika mnamo mwaka 2024 utaweza kutoa huduma ya umeme kwa asilimia 99 nchi nzima. Kwa hiyo tutakuwa ile janga la umeme litakuwa limekwisha. Lakini tumeona mradi wa reli ya kisasa SGR ambayo yeye ameendelea kuiboresha na kuhakikisha reli hii miradi inakamilika, ambayo itakuwa imeanzia Dar es Salaam, Mwanza pamoja na Kigoma. Lakini sio hiyo tu, kuna daraja lile la Busisi. Kwa hiyo tunaona namna gani Mheshimiwa Rais ameweza kuigusa nchi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo sisi kama vijana wa mama ambao tumekusudia kufanya mbio hizi za pamoja, tuna lengo la kuhamasisha na kusema mazuri yote ambayo yamefanywa na Mheshimiwa Rais, lakini yamefanywa na serikali ya awamu ya sita. Lengo letu kuwakumbusha wengine na kuwahamasisha wengine waone umuhimu wa namna moja au nyingine ya kutangaza vitu ambavyo vimefanyika.
Kwa jina naitwa Salum Viduka. Mimi ni katibu wa taasisi ya vijana wa mama leo na kesho. Kama alivyotangulia kusema mwenyekiti hapa, tumeandaa mbio za pole, tunapenda zitambulike kwa jina la Tanzania Run Together. Kupitia pongezi hizi tumeona Mheshimiwa Rais alivyoshika haya madaraka hakuna kilichosimama. Kwanza kila mmoja wakati Mheshimiwa Rais anapewa nchi aliona kwamba rais mwanamama kwa mara ya kwanza itakuwaje? Lakini Mheshimiwa Samia ametushangaza na ameonyesha ule usemi kwamba wanawake wanaweza, yeye ndo kauthibitisha kwamba kweli wanaweza. Hakuna kilichosimama katika miradi yote ambayo iliachwa na mtangulizi wake, yeye ameiendeleza, lakini vile vile ameimarisha demokrasia katika taifa letu, kutufanya Watanzania kuwa wote wamoja, na ndiyo maana ya hizi mbio Tanzania Run Together. Lakini vile vile ameongeza mahusiano ya kimataifa, ametufanya Watanzania uongezeke upendo kati ya vyama vyote vya siasa na Watanzania wa kila kada na kila rika. Mbio hizi tumealika umoja wa jogging kutoka Zanzibar, watakuja kushiriki. Lakini kwenye mbio hizi tumewaalika wa machinga, umoja wa wafanyabiashara ndogo ndogo, watakuja kushiriki. Tumewaalika BODABODA, nao umoja wa waendesha BODABODA, wale maafisa usafirishaji sasa hivi wanaitwa, nao tumewaalika. Tumealika watu mbalimbali ili tuje tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba jambo hili linakuwa kubwa, malengo yetu katika kumsupport Mheshimiwa Rais yanatimia na yanakamilika.